Yes bana, ikumbuke mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka fulani hivi wa matukio tofauti tofauti, na watu wengi waliamini kwamba kesi ya Baltazar imeshakwisha kipindi kile kile, kwa sababu kwa kipindi cha hivi karibuni kumekuwa hakunako na stori zozote ambazo zimekuwa zikimhusu Baltazar kutokana na lile tukio lake ambalo alikuwa amelifanya bana, kuvujisha video zaidi ya 500 za ngono ambazo pia ilisemekana alikuwa akifanya mapenzi na baadhi ya watu ambao wale wanawake walikuwa ni wengine ni wake wa viongozi, wengine pia ni watoto wa viongozi. Stori zikawa ni nyingi sana. Sasa kesi yake imezidi kuendelea na waendesha mashtaka wameweza kupendekeza kifungo cha miaka 18 jela kwa Balthazar Ebang Engonga bana, kwa makosa ya ubadhilifu wa mali, kuweza kupata utajiri kwa njia isiyo ya halali na matumizi haya kabisa ya madaraka. Sasa kwa upande nasema kwamba mshtakiwa mashtaka haya ni ya kupindukia, na wengine wanadai kwamba huenda mashtaka haya yameweza kuchochewa kisiasa zaidi kutokana na uhusiano wake na familia ambayo pia imekuwa ikitawala nchi hiyo, lakini pia ingawa hili halijaweza kutambulishwa kwamba rasmi ikiwa ni hivyo. Uamuzi wa kesi pia unaweza kutarajiwa kutolewa hivi karibuni. So uamuzi wa kuhusu kwamba atakula kifungo cha miaka mingapi, kesi gani na ipi na ipi ambayo inakuwa inamhusu bwana Baltazar, mimi na wewe hatujui, lakini kwa mujibu wa hizi taarifa zinaonyesha kwamba mshikaji sasa hivi kwa kule gerezani ameweza kushikiliwa kwa kesi ya ubadhirifu wa fedha, lakini pia kuweza kupata utajiri kwa njia ambazo sio halali. Lakini pia watu wengi wameona kabisa kwamba kesi hiyo ndiyo ni kesi ni kubwa, lakini kwa kifungo cha miaka 18 haikustahili hivyo, labda tu kwa sababu wameona kwamba kutokana na ule uchafu ambao walikwisha kuufanya, kuweza kutembea na baadhi ya wake za viongozi, kuweza kutembea na mtoto wa rais pia kuweza kufanya naye mapenzi, wake za mawaziri kutokea kule nchini jini. So ikaweza kusababisha mtu huyu kuweza kupewa kifungo cha miaka 18 endapo kila kitu kitaweza kukamilika kulingana na hawa watu wa mashtaka ambapo wakizidi kutoa kesi hii. Sasa wewe unafikiri ni vipi? Ni kwamba kweli Baltazar kweli anaweza kuhukumiwa kwa kesi hiyo ya ubadhirifu wa fedha na kupata kesi ya utakatishaji wa fedha za serikali? Bana, hata mimi mwenyewe nimekuwa nikijiuliza sana kutokana na hili, au ni kweli kuhusiana na zile video zake za kuvuja za ngono, takriban video zaidi ya 500 ambazo pia alikuwa akijirekodi wakati akifanya mapenzi na wanawake hao, ingalia kuwa inasemekana kuna baadhi ya wengi mle ni wake za viongozi, wake za watu, watoto wa viongozi kama rais pia yupo mle, mtoto wake ameweza kufanyiwa kitendo kama hicho. Drop comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Ciao.